Yuqimuna salata, waumini wa kweli ni wale ambao wanasimamisha swala tano. Swala tano hazimpiti, anasimamisha swala tano. Huyu ni muumini wa kweli kweli kwa kule kusimamisha swala tano. Na sifa ya tano na ya mwisho, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile walivyopewa na Allah wanajitolea katika njia za kheri. Wanapoambiwa kwamba wajitolee kwa ajili ya jambo fulani, wanakuwa ni wenye kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawarudi nyuma, muda wa kuwa anajua kwamba hii ni kheri. Lakini asiyekuwa na imani yeye huwa hatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoambiwa masala ya kutoa anarudi nyuma, yani haangalii kwamba yeye anatumia kiasi gani, na mambo ya kheri nayo pia yanahitajia watu wajitolee. Yeye anapoambiwa watu wajitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala anarudi nyuma na anashawishiwa na sheitani. Sheitani kazi yake yeye ni kumwahidi na kumtishia mwanadamu ufakiri. Kama utatoa utafirisika, kama utatoa utaishiwa. Kwa mwanadamu anashindwa kutoa katika njia za kheri. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja sifa hizo au alipotaja mambo hayo matano akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa sawa sawa. Kwa sifa ya kwanza ya muumini wa kweli tumesema ni yule ambaye anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye anaingia hofu kwamba ametajwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametajwa muumba wetu. Lakini sifa ya pili, muumini wa sawa sawa ni yule ambaye akisomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno haya yanamzidishia yeye imani. Asiyekuwa na imani unapomsomea maneno ya Allah atasema mbona huyu jamaa leo naona ameniandama kweli bwana, mawaidha yake yote leo alikuwa ananilenga mimi, hutuba yake yote leo alikuwa ananilenga mimi. Ukilengwa pia ni sawa sawa, kwa sababu Qur'ani hii imeletwa kwa ajili ya kuja kutunyosha na kuturekebisha sisi. Kwa muumini wa kweli ni yule ambaye anaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanasomwa au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasomwa, maneno haya yanamzidisha yeye imani. Na sifa ya tatu, muumini wa sawasawa ni yule ambaye anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Na sifa ya nne, muumini wa kweli ni yule ambaye anasimamisha swala tano. Hakuna asiyejua kuswali swala tano ni jambo la lazima. Kwa hiyo muumini wa sawasawa ni yule ambaye anaswali swala tano. Tena kwa upande wa wanaume wanatakiwa wao ni wenye kuswalia msikitini. Sifa ya tano na ya mwisho tumesema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewapa wanatoa kuhakikisha dini ya Allah inakwenda mbele, wanajitolea kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ukumbusho huu tunapokumbushana utawafaa wale ambao wana sifa ya imani, watakaa kuusikiliza wale ambao wana sifa ya imani. Mtu ambaye hana imani hawezi akakaa akasikiliza muhadhara, yuko tayari kwenda kuangalia mpira, kwa sababu yeye mpira ndo anauamini zaidi kuliko anavyomwamini Allah, kuliko anavyoiamini dini yake, kuliko anavyomwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muhadhara wetu wa leo una kichwa cha habari kinachosema husnul khatima, mwisho mwema. Kwa hakika Waislamu tunatakiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlasi kabisa, Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Mwanadamu anapofariki, imma anaweza akapata mwisho mwema au anaweza akapata mwisho mbaya. Ndiyo maana tunaambiwa ya kwamba kila siku, kila wakati muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe mwisho mwema. Na ukipata mwisho mwema ndiyo kufaulu. Kupata mwisho mwema ndiyo kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha indahu ilmu saa, Hakika Allah kwake yeye ndiko kunako na elimu ya kiyama, kwamba kiyama ni lini. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayefahamu kwamba kiyama ni lini. Wa yunazzilu al-ghaitha, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeteremsha mvua. Hakuna mtu wa kuiteremsha mvua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati mwingine watu wanapoona mvua imechelewa kunyesha, wengine huwa wanakwenda kwenye mapango kuliomba pango mvua ije, wengine huwa wanakwenda makaburini kuyaomba makaburi, walioko makaburini mvua inyeshe. Watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunatakiwa tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayeteremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arhami, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefahamu vilivyomo katika matumbo. Anafahamu kwamba ndani ya tumbo ya mwanamke kuna mtoto, mtoto huyo ni wa kiume au ni wa kike, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefahamu. Mtoto huyo ni mzima au ni mlemavu, anayefahamu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inayefahamu itafia katika ardhi gani. Hakuna mtu anayefahamu atafia sehemu gani, atafia mkoa gani, atafia wilaya gani, atafia wapi. Hakuna anayelifahamu hilo. Hilo liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha alimun khabir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi na ndiye mwenye habari ya mambo yote yanayoendelea katika ulimwengu huu. Hiyo ni Suratul Luqmani aya ya 34. Fa idha kana al-amru kadhalika, ikiwa jambo liko hivyo, wal insanu la yadri mata yamutu, na mwanadamu hajui ni lini atakufa, fa innal wajiba hina idhin, hakika jambo lililokuwa la wajibu wakati huo, an yahdhara fi kulli waqtin, achukue tahadhari katika kila wakati. Kila wakati anatakiwa awe ana tahadhari. An yukhtama lahu bisu'in, asije akamaliziwa umri wake kwa ubaya. Hadha huwa amalu al-akyasi, na haya ndiyo matendo ya watu wajanja, watu werevu. Haya ndiyo matendo yao. Wanakuwa na tahadhari ya kukwepa maasiya, wanakuwa na tahadhari ya kukaa mbali na madhambi, ili wasije wakamalizia umri wao vibaya. Wa amalu salihin, na hiyo ndio, na haya ndiyo matendo ya watu wema. Wal istidadu lilkhatimati min wasaili najat, na mtu kufanya maandalizi ya kuweza kupata mwisho mwema ni miongoni mwa njia za kufaulu. Yani mwisho mwema, mtu hawezi akaupata mwisho mwema kwa bahati mbaya, kwamba jamaa bwana, kwa bahati mbaya sana ameweza kupata mwisho mwema. Mwisho mwema haupatikani kwenye mpira, mwisho mwema haupatikani kwenye vijiwe vya kahawa, mwisho mwema haupatikani kwa hivyo. Mwisho mwema ni lazima mtu aufanyie maandalizi. Kila kitu kinakuwa kina maandalizi. Mwanadamu anapokuwa na kazi yake ni lazima anaiandaa mapema. Akiwa na kazi ya ujenzi atafanya maandalizi, hawezi akakurupuka leo kwamba leo nataka kuanza kujenga, wakati huo hata kiwanja hana. Mtu anapotaka kuoa hawezi akakurupuka akasimama akatangaza akasema jamani, leo ndo ndoa yangu, wakati huo hata huyo mchumba hana, chumba cha kulala yeye na mke wake hana, mahari hana, kila kitu hana, hana maandalizi hata kidogo. Lakini wakati huo anakurupuka anasema kwamba leo jamani ni siku ya ndoa yangu.
Watu watamshangaa, hakuna maandalizi aliyoyafanya. Watu watakushangaa, unaenda kuoa nini sasa kama hata mchumba hamna? Kwa kila kitu kinahitajia maandalizi, na vile vile ili uweze kupata mwisho mwema unatakiwa kufanya maandalizi ya kuweza kuupata mwisho mwema. Miongoni mwa mambo ya kimsingi kabisa kuyafanya ili uweze kupata mwisho mwema, istidadu fi salahi alqalbi, ni kufanya maandalizi ya kuutengeneza na kuurekebisha moyo wako. Wadhalika bililmi nafi'i, na hilo la kuurekebisha moyo wako ni kwa elimu yenye manufaa, kwa elimu nzuri, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallama, elimu ya kuijua dini ya Allah tena kwa dalili. Huko ndio kuutengeneza na kuuandaa moyo wako kwa ajili ya kuupata mwisho mwema, elimu. Lakini leo ni mara ngapi watu wanaitwa kwa ajili ya kuisoma elimu, hawana muda, wako bize. Leo ni mara ngapi walimu wanawaita, jamani njoni msome, wazee njoni msome, vijana njoni msome, akina mama njoni msome, watoto njoni msome. Utakuta mara nyingi madrasa za watoto ndio unaweza ukakuta kuna watoto wanaosoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wazima wao wako bize na dunia. Sasa haiwezekani ukautengeneza moyo wako ukakaa vizuri kama hauna elimu ya dini. Ili moyo wako uweze kuutengeneza, kaa darasani uweze kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ya kuyafanya kwa ajili ni istidadu fi salahi al-amali, ni mtu kujiandaa katika kutengeneza na kurekebisha matendo yake. Kama ulikuwa unafanya mabaya, kaa mbali na mabaya. Kama ulikuwa na mapungufu ya kufanya mema, basi fanya mema. Kwa miongoni mwa maandalizi ya kuweza kupata mwisho mwema ni kurekebisha matendo yako. Yamtathilu al-amra, mtu anakuwa ni mwenye kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na amri za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wayajtanibu ma naha anhu, na anajiepusha na yale ambayo yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au naha anhu rasuluhu sallallahu alayhi wasallama, au mambo ambayo yamekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an yakuna al-amalu, na yawe matendo ambayo anayafanya khalisan lillah, yametakasika kwa ajili ya Allah. Matendo yako yote ambayo unayafanya, yafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye kwa ajili ya kutaka maarufu, usifanye kwa ajili ya kusikika kwamba na wewe unafanya mambo fulani, usifanye kwa ajili ya kuonekana na wanadamu. Matendo yako mema fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena matendo hayo yawe ni sawaban, yawe ni ya sawasawa, ya sawasawa, kwa maana ya kwamba unafanya kama ulivyoelekezwa na Allah, unafanya kama ulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani matendo yakawa ni ya sawasawa kama matendo hayo hayajaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au kama matendo hayo hayajaelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an yastaghfira min adh-dhunubi, na vile vile miongoni mwa maandalizi ya kuweza kupata mwisho mwema ni kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kutokana na madhambi wal khataya, na makosa mbalimbali. Mtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Huko ni kufanya maandalizi ya kuweza kupata mwisho mwema. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anafanya istighfari na kutubia kwa Allah kila siku mara 70. Wakati mwingine alikuwa anafanya mpaka mara 100. Huyo ni Rasulullah Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Na mnafahamu ya kwamba Mtume kasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yajayo, amesamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, kila siku anakaa analeta istighfari mara 70 mpaka mara 100. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, mpaka mara 70 mpaka mara 100. Anatenga muda wake kila siku, hakuna siku inampita na hali ya kuwa hajatubia na kufanya istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiulizana hapa kwamba nani leo tangu kumekucha ameleta istighfari na kutubia kwa Allah mara 70 kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, unaweza ukakuta hakuna tangu kumekucha asubuhi. Mtu anafukuzana na dunia, dunia na yeye hayuko tayari kutenga muda hata ni dakika chache kwa ajili ya kuyafanya haya ambayo yalikuwa yanafanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya swala mtu anatoka, na hasa swala, tatizo hili liko kwa wanasuna, yani anapotoa salamu, yani anatamani salamu ya pili aitolee akiwa kule mlangoni, ana haraka. Na ukimuuliza anakwambia bwana Allah anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, inapomalizika swala bwana tawanyikeni katika ardhi. Huo ni uelewa mbaya wa kuelewa dalili. Muislamu anatakiwa upate muda wa kutubia na kurejea kwa Allah na kuleta istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeyote ambaye anahitaji kupata mwisho mwema anakuwa na maandalizi kama hayo, maandalizi ya kutubia na kuleta istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman dawama ala dhalika, atakayedumu kwa kuyafanya hayo, walazima tariqa alistiqamati, na vile vile akalazimiana na njia ya istiqama, njia ya msimamo, mata biidhnillahi ala khatimatin hasana, huyu atakufa, ataondoka katika ulimwengu huu akiwa ameupata mwisho mwema. Qala al-alamatu al-muhaddithu al-shaykh al-Albani rahimahullahu ta'ala, Sheikh Albani anasema inna shari'a al-hakima, hakika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa nzuri, qad ja'ala alamatin bayinatin, sheria ya Allah imejalia na imeweka wazi alama za wazi, yastadillu biha ala husni al-khatima, dalili za wazi ambazo zinaonyesha kwamba mtu huyu kapata mwisho mwema. Katabaha Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ameandika hayo katika kitabu chake, ameyafahamisha hayo. Sheikh anasema fa ayyuma mri'in, mwanadamu yeyote, mtu yeyote, mata biidaha, amekufa kwa kulifanya moja kati ya mambo hayo ambayo yameelezwa na sheria ya Allah, mtu huyo kanati bishara, mtu huyo anakuwa na bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba huyo ni mtu mwema, ya kuwa huyo ni mtu wa peponi. Wa ilaikum hadhihi alalamat, na chukueni baadhi ya hizo alama. Alula, alama na dalili ya kwanza kabisa ya kuonyesha ya kwamba mtu huyu kapata mwisho mwema ni annutqu bishahadati inda almaut, ni mtu kuweza kutamka shahada wakati anakufa. Neno lake la mwisho akasema la ilaha illa Allah, mtu huyu amepata mwisho mwema. Hizi ni dalili za kuonyesha kwamba mtu huyu ni mtu mwema na huyu ni mtu wa peponi. An Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu qala, hadithi ya Muadh radhi za Allah ziwe juu yake, anasema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah wakati anafariki, huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakuwa amepata husnul khatima, atakuwa amepata mwisho mwema. Rawahu Abu Daud. Leo ni mara ngapi watu wanaondoka katika ulimwengu huu, mtu anasema mambo ya ajabu, mtu anatokwa na roho, maneno yake ya mwisho yanakuwa ni maneno ya ajabu. Tena wale wachawi, anaanza kusema jamani, fulani mimi nilimloga, mtoto wa fulani nilimfanya hivi. Anaeleza mambo hayo mpaka watu wa familia wanaanza kuona aibu, wanatamani huyu bwana si angekata tu roho afe, anatuaibisha. Anatamka mambo ya ajabu mpaka inafikia mahala sasa watu wengine hawaruhusiwi kuingia huko kutokana na maneno anayoyatamka huyu, mpaka anafariki anasema maneno hayo. Leo ni watu wangapi mtu anafariki anatamka mambo ya mpira mpira tu mpaka anatokwa na roho, Yanga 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 Yanga, Simba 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 Simba, mpaka anatokwa na roho. Au kama alikuwa ni mpiga debe wa stendi, anakufa anatamka mambo ya stendi. Au kama mtu alikuwa na mali, anatokwa na roho, anatamka mali yake, maneno ya mwisho yanakuwa ni mali yake. Huyu atakuwa amepata suul khatima, mwisho mbaya. Lakini yule ambaye maneno yake ya mwisho kabisa yakawa ni la ilaha illa Allah, huyo anakuwa amepata husnul khatima. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man luqina inda almauti, yeyote atakayelakiniwa wakati wa kufa la ilaha illa Allah, akalakiniwa la ilaha illa Allah, na yeye akayatamka maneno hayo ya la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, Muislamu huyo, mtu huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, Abu Sa'id anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqinieni wale ambao wanataka kufa miongoni mwenu, walaqinieni la ilaha illa Allah. Rawahu Muslim. Watamkisheni talqin. Na vigawanyo vya talqini ni viwili, au talqini ziko za aina mbili. Ya kwanza ni talqinu athna al-ihtidari, ni kumlaqinia mtu la ilaha illa Allah wakati anapokuwa katika sakaratul mauti, wakati anapotokwa na roho, mnatakiwa mumlaqinie la ilaha illa Allah. Wa huwa sunna, na kufanya hivyo ni sunna, ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa yakunu birifqin walinin, na inatakiwa iwe ni kwa upole kabisa wakati unamtamkisha mtu, unamtamkisha kwa upole na kwa ulaini. Wadhalika bidhikri shahada inda almayit, na hilo ni wewe kutamka la ilaha illa Allah kwa yule mtu ambaye yuko katika sakaratul mauti, hatta yatadhakkaraha wa yaqulaha, mpaka akumbuke kusema la ilaha illa. Ulama, baadhi ya maulama wanasema dhakirhu bi'amalihi salihah. Wakati mwingine mtu anapokuwa anatokwa na roho, unamwambia sema la ilaha illa Allah, hasemi. Jaribu kumkumbusha pia hata na matendo yake mazuri. Mbona wewe ulikuwa ni mtu mwema, Mbona wewe ulikuwa ni mtu wa kuswali swala tano? Mbona wewe ulikuwa ni mtu wa kutoa sadaka? Mbona wewe ulikuwa ni mtu mwema, mtu mzuri, unakaa na watu vizuri? Mtajie yale mazuri. Hatta yatadhakkaraha, mpaka ayakumbuke. Wa yuhsinu dhannu birabbihi, na awe na dhana nzuri na Mola wake. Katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, Jabir anasema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qabla wafatihi bithalathi yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema maneno kabla ya kufariki kwake kwa siku tatu. Haya ni miongoni mwa maneno ya mwisho mwisho kusemwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nilimsikia Mtume akisema, la yamutunna ahadukum, asife mmoja wenu, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi, isipokuwa na yeye ana dhana nzuri na Mola wake. Rawahu Muslim. Kwa hiyo asifikwe na mauti mmoja wenu isipokuwa afikwe na mauti akiwa na dhana nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, hamdhani Allah vibaya. Kwa hiyo kigawanyo cha kwanza cha talqin ni kumtamkisha mtu au kutamka la ilaha illa Allah kwa mtu ambaye anakatwa na roho. Wakati mwingine pia watu huwa wanachanganyikiwa, anapomuona mgonjwa anakata roho, anachanganyikiwa, anashindwa hata kumkumbusha kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah, watu wanasahau. Alqismu thani, kigawanyo cha pili cha talqin ni talqinu ba'da dafni, ni ile talqini inayosomwa baada ya kumaliza kuzika. Wa huwa bid'atun, na talqini hiyo ni bid'a, uzushi. La asla laha, haina dalili. Lianna man lam yahya ala la ilaha illa Allah fala yanfa'uhu ba'da al-maut, kwa sababu mtu ambaye katika maisha yake hakuishi kwa la ilaha illa Allah, hakuishi kwa namna inavyotaka la ilaha illa Allah, hiyo la ilaha illa Allah haitomnufaisha baada ya kufa kwake. Kwa sababu baadhi ya watu anapofariki mtu akimaliza kuzika, mmoja anachukua beleshi anachuchumaa pale mbele, anaanza kumsomea maneno maiti kwamba bwana tamka na nikumbuka wewe ulikuwa unatakiwa kusema la ilaha illa Allah, ulikuwa unatakiwa kusema hivyo, hii ni ahadi ambayo ulikuwa umeichukua kwa Mola wako. Anamweleza maneno mengi, mwisho anamwambia alana yaatika almalakani alkarimani almuwakalani, hivi sasa wanakujia wewe malaika wawili watukufu waliowakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuja kukuuliza maswali. Lakini wakikuuliza maswali, wakikwambia man rabbuka, kwanza wanamwambia hao fa innahuma khalqun min khalqillah, hao bwana ni viumbe kama viumbe wengine wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usiwaogope wala wasikutishe. Maneno haya yanaelezwa na mtu ambaye yuko nje ya kaburi, lakini aliyoko ndani ya kaburi yeye ndiye anayewaona wale malaika. Wanamwambia kwamba siwaogope wale malaika, namna walivyoumbwa wanatisha. Sauti yake akikuuliza swali moja, sauti yake ni kama radi. Leo radi ikipiga hapa watu wanashikilia masikio, wengine wanaingia kwenye uvungu. Radi hii. Sasa sikwambii, sasa uko katika mahala ambako huwezi kukimbia wala kujificha. Anakuuliza, sauti yake ni kama radi. Man rabbuka, kama ni radi. Sasa anayeona kwamba huyu anatisha ni huyu aliokaa nje, aliokalia beleshi nje ya kaburi, au yule ambaye yuko ndani ya kaburi ndiye anayejua kwamba yule malaika anatisha. Watu hawataki kuwafundisha watu wakiwa hai, wanasubiri wafe ndipo waanze kuwafundisha. Huyo mtu alikuwa anatakiwa umfundishe la ilaha illa Allah kabla hajafa, wanasubiri mpaka afe ndio uje umfundishe.
Yuko mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamfundisha haitomsaidia. Hiyo elimu yako ambayo unampa haitomsaidia. Elimu hiyo ilikuwa unatakiwa umpe hapa duniani. Kikawaida tu jamani, unapokwenda mahakamani kusikiliza kesi, mtuhumiwa anaulizwa na hakimu maswali. Wewe umesimama huku pembeni unamwambia mwambie hakimu hivi. Yaani katika mahakama zetu hizi za kidunia unaweza kufanya hivyo? Na kama unaweza, hebu nenda siku moja kumfundishe jamaa anayeulizwa mahakamani uone kama hautofungwa milele. Haiwezekani. Sasa kama kwenye mahakama hizi za kidunia haiwezekani, je, kwenye mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezekani? Kwa watu wanatakiwa waisome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wako hai na sio kufundishwa wanapokuwa wamekufa. Tena wanastadili na hadithi dhaifu kwamba anapochuchumaa kwenye ile beleshi yake akamfundisha marehemu, malaika wanashikana mikono, kunakuwa na malaika wawili. Wale malaika wawili wanashikana mikono, mmoja anamwambia mwenzake, bwana twende zetu. Jamaa tayari ameshaambiwa kila kitu, hamna haja ya kumuuliza tena. Hao ni malaika au ni viumbe gani hao? Ni hao malaika ambao wamesifiwa ndani ya Qur'ani kwamba wayaf'aluna ma la ya'suna Allah, hawamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayaf'aluna ma yu'marun, na wanayafanya yale ambayo wanaamrishwa na Allah. Leo malaika aje aache amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mkalia beleshi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu wanatakiwa kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wako hai, wasisubiri wafe ndipo wasomewa talaqini. Kwa talaqini hii ambayo inasomwa, mtu anasomewa wakati amefariki, talqini hiyo ni bid'a, ni uzushi. Kinachotakiwa hapo ni kumwombea dua maiti, Allah msamehe, Allah mpe ithbati. Hicho ndicho kitakachomsaidia maiti na wala sio kumpa elimu na kumfundisha. Ndugu zangu katika imani, tuangalie kisa cha mtu ambaye aliweza kutamka shahada, lakini vile vile tutakuja kuangalia na kisa kingine cha mtu ambaye yeye alishindwa kutamka shahada. Kwa hakika kama haukuishi kama anavyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haukuishi kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakati wa kufa wewe hautoweza kutamka shahada. Hiki kisa kilitokea katika nchi ya Saudi Arabia, kwamba kharaja rajulun yuridu al-umrata, alitoka mtu katika mji wake akiwa anakusudia kwenda kufanya ibada ya umra, na mtu huyo alikuwa ni mtu mwema, na akatoka na mke wake. Wa kanat saimatan, na mke wake alikuwa amefunga funga ya suna. Kharaja yuridu al-umra, wakatoka wakiwa wanakusudia kwenda kufanya umra. Wal gharibu fi tilka safar, na jambo la ajabu katika safari hiyo, annaha wada'at atfalaha, yule mwanamke aliwaita watoto wake wote na akawaaga. Wakatabat wasiyatiha, na akawaandikia wasia wake, namna watoto wake wanavyotakiwa kuishi. Waqabbalat atfalaha, na vile vile akawabusu watoto wake wote. Wahiya tabki, wakati anawabusu watoto wake na yeye analia. Kaannaha sawfa tamutu, kana kwamba mwanamke huyu atakufa. Dhahaba wa'tamara bizawjatihi, akaenda katika mji wa Maka huyu bwana akiwa na mke wake, wakafanya ibada ya umra. Huwa wa iyaha, yeye pamoja na mke wake. Fi baitin usisa ala taqwa, Wametoka katika nyumba ambayo imejengwa juu ya uchamungu. Wa imani, na wametoka katika nyumba ambayo ina imani. Wa Qur'an, na wametoka katika nyumba ambayo inasoma Qur'ani na kuifuata Qur'an. Wa dhikrin, na nyumba ambayo inamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa siyamin, na nyumba ambayo watu wake wanafunga funga za suna na funga za faradhi, wanatekeleza ibada ya funga. Wa qiyamin wa ibadatin, na nyumba ya watu ambao wanasimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisimamo cha usiku hili nalo pia watu wengi wameliacha. Kisimamo cha usiku kina maana kubwa. Kisimamo cha usiku kina faida kubwa. Watu wakiwa wamelala, wewe unanong'ona na Mola wako, unamweleza Mola wako matatizo yako, unamuomba Mola wako nipe kitu kadhaa, watu wengine wamelala. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja akiwa ameletewa ujumbe na Jibril alayhi salam, katika maneno ambayo Jibril alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Jibril anamwambia Mtume, wa sharaful mu'min, na utukufu wa mu'min, qiyamuhu billayl, ni kusimama kwake usiku. Lakini pia kusimama usiku ni miongoni mwa mambo ambayo yatamuingiza mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Mtume, Mtume anasema afshu salama, toleaneni salamu, salimianeni salamu ya kidini, wasilu al-arhama, na ungeni udugu, wa at'imu at-ta'ama, na lishaneni chakula, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na swalini usiku na hali ya kuwa watu wengine wamelala. Tadkhulu aljannata bisalamin, mtaingia katika pepo ya Allah kwa amani, kwa urahisi kabisa. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatamuingiza mtu katika pepo ya Allah ni qiyamu lail, ni kisimamo cha usiku. Leo wengine tangu wameamka mwezi wa Ramadhani qiyamu lail, mpaka leo mtu hajaweza kuamka. Kwa hiyo nyumba walikotoka hawa watu wawili, mume na mke, kwenda kufanya ibada ya umra, wametoka katika nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya ibada, nyumba ya visimamo vya usiku. La yaarifuna alghiba, wao walikuwa hawajui kabisa jambo la kumsengenya mtu, hawawezi wakakaa na wakaanza kumsema mtu, walikuwa hawalijui jambo hilo. Wala alfahisha, wala walikuwa hawajui maovu machafu, hawajui wala almaasi, wala hawajui maasiya. Walikwenda wakafanya ibada ya umra. Aada maaha, akawa anarudi na mke wake. Falamma kanat fi tariqi, alipokuwa njiani anatoka Maka kuelekea mji wa Riyadh, atal ajal, wakapata ajali, ajali ambayo ilisababisha kifo cha yule mama. Fanqalabat as-sayyara, gari likapinduka. Wa waqa'at almar'atu ala ra'siha, na mwanamke akaenda akaanguka kwa kichwa chake, akapigiza kichwa chini. Kharaja zawjuha, mume wake akatoka min albabi alakhari, kwa mlango mwingine, akamkuta mke wake tayari amepigiza kichwa, yuko hapo chini. Wa waqafa alaiha wa hiya fi sakarati almaut, akasimama na muangalia mke wake akiwa katika sakaratul mauti, roho inamtoka. Aliponyanyua macho juu akamuona mke wake, akamuona mume wake, akamwambia mume wake, afa Allahu anka, Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe ewe mume wangu. Alliqa'u fil janna, makutano yetu tutakutana katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Balighi ahli salama, nifikishie salamu kwa watu wa nyumbani kwangu, kwa watoto wangu, wasalimie. Alipomaliza kuyasema maneno hayo, kisha akasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Akayasema maneno hayo, wa kharajat ruhuha, na roho yake ikatoka, ila bari'iha, kuelekea kwa Mola wake. Hawa ni watu wema, na hawa ni watu wa hivi sasa, sio maswahaba. Mtu ukimweleza anaweza kukwambia hao si walikuwa ni maswahaba wa Mtume bwana. Sio sahaba huyu, ni mtu wa kawaida katika zama hizi hizi. Mwanamke huyo namna alivyokuwa ni mcha Mungu, namna alivyokuwa anajitahidi katika dini, namna alivyokuwa anafanya sababu za kupata mwisho mwema, na mwisho mwema akaupata. Tumeona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Huyu mwanamama maneno yake ya mwisho kabisa yakawa ni la ilaha illa Allah, akatokwa na roho akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wema hao katika kipindi hichi, na si katika kipindi cha Mtume, sio maswahaba hao. Kisa kingine ni qiswatu sahibu dukhan, kisa cha mvuta sigara. Hadha shabun fi sakarati almaut, huyo kijana alikuwa katika sakaratu almauti, roho inamtoka. Yaquluna lahu, jamaa zake na ndugu zake na waliokusanyika wanamwambia yule kijana, qul la ilaha illa Allah. Walipokuwa wanamwambia la ilaha illa Allah hasemi, ikabidi wamwambia kabisa kwamba qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Fayaqulu, yeye anasema a'tuni dukhanan, jamani nipeni sigara. Wakaendelea kumwambia sema la ilaha illa Allah la'allahu yukhtamu laka biha, huenda ukamaliziwa wewe umri wako kwa kutamka la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Fayaqulu a'tuni dukhanan, ambia jamani nipeni sigara. Wakarudia rudia, mwisho akawaeleza ukweli, akawaambia ana bari'un minha, mimi bwana niko mbali na hiyo la ilaha illa Allah, niko mbali, nilikuwa mbali nilipokuwa duniani, na hivi sasa natoka na naiacha dunia, niko mbali na la ilaha illa Allah, sitaki. A'tuni dukhanan, jamani nileteni sigara, mbona hamnielewi? Akafa yule kijana, maneno yake ya mwisho kabisa anasema nipeni sigara. Man shaba ala shay'in mata alayhi, mtu akiishi na jambo fulani atakufa nalo. Huyu aliishi na sigara. Sigara ni haramu, lakini yeye alikuwa anavuta sigara, akaishi na sigara. Man mata ala shay'in, man shaba ala shay'in, mwenye kukulia na kitu fulani atakufa na kitu hicho. Wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, na atakayekufa na kitu fulani atafufuliwa na kitu hicho. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa hakika tunatakiwa tufanye maandalizi ya kuondoka katika ulimwengu huu, tufanye maandalizi ya kuupata mwisho mwema. Na dalili ya kwanza ya mtu aliyepata mwisho mwema ni mtu aliyeweza kutamka shahada, aliyeweza kutamka la ilaha illa Allah na kisha akawa ni mwenye kufa. Kwa hiyo yeyote ambaye amekufa na hajasema la ilaha illa Allah, akataja mashamba yake, akataja mpira wake, akataja chama cha siasa, akataja sijui vitu gani alivyokuwa anavipenda katika ulimwengu huu. Kuna watu wanapenda mpira kuliko wanavyoipenda dini, na timu yake ikifungwa yuko tayari kujiua kwa sababu timu yake imefungwa. Kuna watu wanapenda vyama vya siasa, chama chake kikishindwa yuko tayari kujiua. Kuna watu wanawapenda wasanii kuliko anavyoipenda dini yake, na yuko tayari kumchangia na kumpa misaada ili aweze kuendeleza fani yake ya usanii.
Lakini ukimwambia changia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hayuko tayari. Athania, dalili ya pili ya kuonyesha kwamba mtu kapata mwisho mwema, almautu lailatul jumaa, ni mtu kufa usiku wa Ijumaa, au naharuha, au mtu kufa mchana wa siku ya Ijumaa. Kwa ushahidi gani? Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Amr anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min muslimin yamutu yawma al-jum'ah, hakuna muislamu yeyote atakayekufa siku ya Ijumaa, muislamu yeyote atakayekufa mchana wa siku ya Ijumaa, au lailatal jumaa, au akafa usiku wa Ijumaa, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, isipokuwa Allah atamuokoa na kumlinda na kumhifadhi mtu huyo na adhabu ya kaburini. Hataweza kupata adhabu ya kaburini. Hii inaonyesha kwamba mtu huyo alikuwa ni mtu mwema. Rawahu Tirmidhi. Wataamal qawla an-nabii sallallahu alayhi wasallama fil muslimi, zingatia neno la Mtume sallallahu alayhi wasallama, amezungumzia Muislamu atakayekufa. Man huwa almuslimu, Muislamu huyo ni nani? Muislamu ni mtu wa namna gani? Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Amr vile vile radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi, Muislamu wa sawasawa ni yule ambaye Waislamu wanasalimika kutokana na ulimi wake. Kuna watu wanakuwa na ulimi wa kujeruhi, ulimi mbaya, kuna watu wa hivyo. Lakini Muislamu wa sawasawa ambaye hata akifa mchana au usiku wa siku ya Ijumaa, huyu atakuwa amepata husnul khatima, atakuwa amepata mwisho mwema. Ni Muislamu ambaye Waislamu wanasalimika kutokana na ulimi wake. Ulimi ni kitu kibaya. Ulimi ukiutumia vizuri utapata faida, na ulimi huu ukiutumia vibaya utapata hasara. Siku moja kuna sahaba moja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna fulanata yudhkaru bikathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha, mwanamke fulani hapa mtaani anatajwa kwamba ni mwingi wa swala, ana swala nyingi, swala za suna, swala za faradhi, yeye anazifanya, lakini pia anatajwa kwa wingi wa funga, hakuna funga anayoiacha, funga za suna, funga za faradhi zote anazifanya. Lakini vile vile sadaka, anatoa sadaka, anatoa zaka, kila kinachotakiwa kutolewa yeye anatoa. Ghaira annaha tuudhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa mwanamke huyo yeye ana tabia ya kumuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Kuna watu wa namna hiyo, majirani hawana raha kutokana na maneno yake, anakuwa na maneno ya kuudhi, maneno ya kukera mtaani. Kwa mwanamke huyo alikuwa anajitahidi katika ibada na ana ibada nyingi, isipokuwa kasoro yake anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume akasema hiya finnari, mwanamke huyo pamoja na ibada zake nyingi, huyo ni mwanamke wa motoni. Yule bwana akamuuliza Mtume tena, fa inna fulanata, hakika mwanamke fulani, yudhkaru biqillati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha, anatajwa hapa mtaani kwamba ni mtu mwenye ibada ndogo, ni mtu mwenye funga chache, labda anafunga tu funga ya faradhi, za suna anakuwa hafungi. Swala na swala anaswali swala za faradhi, za suna huenda haswali. Hata kutoa vile vile sio mtoaji. Lakini mwanamke huyo la tuudhi jiranaha bilisaniha, hamuudhi na kumkera jirani yake kwa ulimi wake. Mtume akasema hiya fil janna, mwanamke huyo pamoja Na mapungufu yake na ibada zake chache, muda wa kuwa hakeri watu kwa maneno yake, hawakeri majirani zake kwa maneno yake, hiya fil janna, mwanamke huyo ni wa peponi. Kwa Mtume anamwelezea Muislamu huyu ambaye akifa usiku wa Ijumaa au mchana wa Ijumaa anakuwa amepata mwisho mwema, ni Muislamu wa namna gani? Mtume anasema almuslim, Muislamu wa sawasawa, man salima almuslimuna, ni yule ambaye Waislamu wanasalimika min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Mkono wake hatumii kupiga watu, mkono wake hatumii kuiba vya watu. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na muhajir, na mtu aliyehama kwa hivi sasa ni yule ambaye anayahama yale ambayo yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio muhajir. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, na wala msichunguzane, wala tabaghadhu, na wala msibughudhiane, wala tadabaru, na wala msikimbiane. Ukimwona mwenzako anakuja wewe unapita njia nyingine. Wala yabi' ba'dhukum ala bai'i ba'dhin, na wasiuze baadhi katika bidhaa na wasiuze baadhi yenu ala bai'i ba'dhin, katika bidhaa za watu wengine. Yani mtu anapokuwa na biashara yake anaweza kumshawishi mteja, njoo bwana kwangu mimi nitakuuzia rahisi. Hili ni jambo la haramu, haifai. Ondoka kwenye duka hilo, njoo kwenye bidhaa yangu, bidhaa yangu ni bora na ni nzuri zaidi kuliko hiyo, achana na hiyo. Mtume anakataza msifanye hivyo. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni ni waja wa Allah ambao ni ndugu. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu, hamdhulumu katika mali yake, hamdhulumu katika jambo lolote. Wala yakhdhuluhu, na wala hamdhalilishi, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Attaqwa hahuna, Mtume akasema taqwa iko hapa. Wayushiru ila sadrihi, Mtume anaashiria katika kifua chake ya kwamba attaqwa hahuna, taqwa iko hapa kifuani, uchamungu wa mtu uko hapa kifuani. Mtume aliyesema maneno hayo mara tatu, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Kisha Mtume akasema bihasbi mri'in, yatosha mtu minasharri, kuwa ni mtu mbaya, yatosha mtu kuwa ni mbaya, ayahqira akhahu almuslima, kwa kumdharau ndugu yake Muislamu. Wewe kwa dharau zako inaonyesha ya kwamba wewe ni mtu mbaya, ni mtu muovu. Kisha Mtume akasema kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu, kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haramu kumwaga damu yake, wa maluhu, na ni haramu kula mali yake, wa irdhuhu, na ni haramu kumvunjia heshima yake. Rawahu Muslim. Kwa Muislamu ni yule ambaye hana tabia ya kumhusudu Muislamu mwenzake. Na hasadi maana yake ni kutamani neema alionayo mwenzako imuondokee, ima ije kwako au iende kwa mtu mwingine. Almuhimu ni kwamba mtu huyu asiwe na neema hiyo. Hizo ni husda zilizokatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tukakatazwa watu wasiwe ni wenye kupelelezana, lakini vile vile tukakatazwa watu wasiwe ni wenye kubughudhiana na kuchukiana, lakini vile vile tukakatazwa kwamba watu wasiwe ni wenye kukimbiana, lakini pia watu wasifanye biashara kwa kumharibia mtu mwingine biashara. Kisha Mtume akasema kuweni ni ndugu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni kwa Allah ni ndugu, nyinyi ni ndugu. Kisha akasema Muislamu ndugu yake ni Muislamu, hatakiwi amdhulumu, hatakiwi amdhalilishe, hatakiwi amdharau.
Ucha Mungu uko kifuani. Na Mtume akayasema maneno hayo, kisha akasema yatosha kuwa mtu mbaya kwa kule kuwa na dharau ya kumdharau Muislamu. Akamalizia kusema kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haramu damu yake, ni haramu kumwaga damu yake, ni haramu kula mali yake, ni haramu kumvunjia heshima yake. Kila mmoja ana heshima yake na kila mmoja heshima yake inatakiwa kulindwa. Mpaka hapo itakuwa ni mwisho wa muhadhara wetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.